Ni time ya eNewz Big Stories, lakini before that ngoja nikupe mchongo kutoka Wakabet, betting company kubwa kutoka hapa Tanzania ambayo inakuwezesha wewe kujishindia kwa 100%, lakini unaweza kujishindia mpaka milioni 69 za Kitanzania kupitia bonus ya Teleza Waka na Karibu Bonus. Jinsi ya kujisajili, inabidi upakue app ya Wakabet, alafu ukaandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu zile key code ambazo ni EATV, and that's Wakabet. Kwenye Big Stories leo tunaye Lekandi Video Vixen kutoka Bongo. Huyu ameweka wazi juu ya hisia zake juu ya Barakah the Prince ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava kutoka hapa hapa Bongo. Tunavyojua Barakah the Prince anatoka na Naj Datan, lakini huyu dada amesema kwamba yeye haoni shida kuwa mke wa pili kwa Barakah the Prince, na anamwambia Naj kwamba asiogope, kizuri kula na wenzako.
Mimi na Barakah tunatreatiana vizuri, ni more than friends, ni washikaji, tumefanya kazi na maisha mengine ya kawaida yanaendelea kwa sababu sisi ni binadamu, lakini maybe huo ukaribu unaweza ukamnyima raha. Sijui nilizungumziaje, lakini at the same point naweza nikasema tu kama mwanamke muda wowote lazima ujenge kwanza ile imani ya kwamba mimi najiamini, yule ni wangu. Yes, hicho ndo kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya hata kinachotokea pembeni, unachokiona ukikisikia kisikutetereshe. That's all I can say. Kitu kikubwa ambacho naamini dunia hii, ukimtafuta mwanaume ambao ni wa peke yako, huo ni uongo, hakuna. Ndio maana hata Waislamu sisi tumewekewa kuolewa wanawake, tutaolewa kwa mwanaume mmoja, watatu, wawili, tukubaliane na hali. So ukiona pana wengi ujue ni patamu, kwa lazima tugandane. Ila ukiwa peke yako jua pana kasoro, honestly. Yeah.
Bwana we, uko tayari kuwa wa pili kwa huyu ndugu yetu?
As long as kuna heshima, kuna upendo, yeah, mapenzi ni popote. Yes, niko tayari.
Uko tayari pia kuwa nyumba moja na Najma?
Naweza kuwa nyumba moja na yeye as long as naye akakubaliana na matokeo. Ni mtu ambaye nimemuona ni wa kitofauti kabisa kabisa, yani kabisa na msanii mwingine. Yes.
Na unampenda sana.
Wewe nampenda, yes. Kama unajua Mungu mwenyewe kasema tupendane jamani. Siwezi kumchukia, ninampenda sana.
Roho inauma sana kama navyomuona hivi Najma, kama anakuja hivi anakataa, anakuja anakataa. Mbona unamfanyia hivi Naji? Hujaona wanaume wengine?
Wanaume wapo. Sema ni choice.
Tunaendelea mbele na Big Stories, lakini kabla ya hapo ngoja nikupe tena mchongo kutoka Wakabet. Sasa kama wewe huna application ya Wakabet, unaweza kuingia Google kaandika www.waka.bet, alafu ukajisajili kwa kuandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu kaandika zile key code ambazo ni EATV ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kujishindia mpaka milioni 69 za Kitanzania. Kumbuka tu kuna bonus ya Teleza Waka pamoja na Karibu Bonus ambazo zinakuwezesha wewe kujishindia kwa 100% and that's Wakabet. Sasa tumemsikia Lekandi akiwa anasema juu ya feelings zake juu ya Barakah the Prince. Sasa Barakah amekuja kuongea na E-News na kutuambia kwamba huyu msichana anazingua, yani design fulani hivi hamuelewi, kanini anakuja kuweka feelings zake wazi alafu anakuwa kama amempoint direct Barakah the Prince. Sasa huyu hapa Barakah the Prince kwenye E-News.
Tofauti na Najma. Tofauti na Najma bro, nitamuona ni chizi. Yeah, kwa sababu mi sina mpenzi zaidi ya Najma huyo na kupendwa ujue huwezi kukataza watu kukupenda. Unapendwa na watu wengi kwa sababu mi ni famous na watu wengi wananipenda, watu wengine wananipenda kupitia kazi zangu. Kuna mtu mwingine tu ana matamanio ya kibinadamu, unaweza ukamvutia akakupenda, ni kitu ambacho huwezi kucatch feelings za mtu, lakini anaweza kusema ananipenda akatazwa, lakini kusema mimi ni mpenzi wake au nipo naye kwenye mahusiano atakuwa anaongopa, kwa sababu mimi na mtu wangu na everybody anamfahamu. Kendi demu video vixen. Ah, hamnaga hicho kitu. Hamnaga hicho kitu.
Tumezichora.
Hamnaga hicho kitu. Kendi ni dem moja tu ambaye nilifanya naye video yangu ambayo ni mpya nataka kutoka hivi. Sijawahi kuingia naye mahusiano yote wala sijawahi kuwa na mahusiano naye yoyote. Na kwa mimi ninavyomfahamu yule dem na ninavyoheshimiana naye, sijawahi kumsikia kumdhania kama anaweza kuongea hivyo au kudhani anaweza kuongea hivyo. Kwa mwenda wazimu.
Anakuwa nani?
Mwenda wazimu.
Nani mwenda wazimu?
Huyo Kendi atakuwa mwenda wazimu kwa sababu kizuri hali peke yake kiaje.
Kwa sababu mimi hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote mimi na yeye, hatujawahi yani hata kuwa na ukaribu huo wa kihivyo zaidi ya kwenye mimi. Hata ukiuliza ma video vixen wengi ambao nimeshafanya nao video, wanafahamu sinaga ukaribu kabisa na video vixen bro. Namlipa, nikishamlipa tukishafanya kazi deal done. Mara nyingi hata ukiwauliza ma video vixen wangu wote ambao nimeshafanya nao video. Kwa hiyo nikimsikia kaongea hivyo nitashangaa, nitaona kama maybe ni mtu ana mapungufu tu, kuna kitu labda kimemtekenya kwenye akili yake, maybe akijakaa sawa, kuna waya labda unaweza kuwa umechomoka. Lakini hasa kunipenda, napendwa na watu wengi, nashukuru kwa kunipenda, lakini mi nilishapendwa. Sasa tatizo, unajua unaweza kuwa unanipenda lakini mi nilishapendwa, afu na mimi nikaa nimempenda mtu. Kwa hiyo unajua sio kitu kirahisi tena kutoa au kuchange hiyo kitu kwamba mimi unaweza kuwa unanipenda ila mimi nilishawahi kupendwa na nikapenda.
Yuko tayari kwa wa pili?
Hapana. Yaani kwa mimi sasa, kwa tamaduni yangu mimi na kwa mimi moyo wangu najua naweza nikampenda mtu mmoja tu, siwezi kupenda watu wawili. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaa niko tayari kwa hiyo. Yeah. Vishetani mtu hivyo. Vidude kama hivyo vinakuwa vishetani mtu. Unajua bro, kuna si ni binadamu lakini usione si ni binadamu. Shetani anaishi ndani ya miili yetu sometimes. Tunaona ni spirit ya mtu, kumbe ni Babylon spirit ipo ndani ya mtu. Kwa sometimes mtu wa hivyo ni kashetani mtu, yani kana kutaka kuvurugua tu amani, yani something iende wrong, lakini hawezi kwa sababu Mungu pia yupo katikati yetu.